Akiwaambia nyie kama mnataka maendeleo yachelewe kwa sababu mambo yenu kutishana tishana, wewe atatokea nyoka mkubwa hapa tutaumizana. Haya maendeleo si tunaweza tukayahamisha tukayapeleka sehemu nyingine tu.
Nyinyi mkabaki hivyo na
Kwa sababu kutishana tishana kumekuwa kwingi Hussein Abdul.
Ndio maana yake. Alafu kwa faida ya nani?
Barabara ikipita kwa sababu nani si nyinyi ndio mtanufaika?
Kwa faida ya nani?
Au miradi ya maji ikija.
Nyinyi ndio mnanufaika. Nani hapa tunamtengenezea? Mna vizazi vyenu vitakuwa vinakuja kutembea.
Habari ndio hiyo. Yaani wanatengenezewa wao.
Yeah.
Alafu mnapiga biti.
Wanaweka masharti.
Wanataka nendeni mzungumze nao. Wanataka haya, hawataki hela. Tutamwambia Mama Samia hawataki wana. Na hii michezo lazima ife. Nendeni mkathibitishe. Nyinyi ndio wananchi ni wenu. Nendeni mkawathibitishe. Kweli wanaweka wanatija, wanaweka mazingaombo ya majoka na nini na nini. Bebeni mambo yenu, nendeni mkafanye miradi kwa wananchi wanaotaka maendeleo. Wao wabaki na majoka yao na maruerue yao. Watakapoamua kwamba tunataka umeme, watakapoamua kwamba tunataka maji, haina shida, warudi wa nini.
Jamani, hakuna uzuri katika jambo lile, umeelewa? Serikali ya Mama Samia inatoa pesa nyingi sana kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, pesa nyingi sana. Sasa miradi ile inapokwenda pale, unapeleka wataalamu hapa na mradi wa maji, unapeleka wataalamu pale, wakaanza kufanya vipimo hapo kwenye ziwa na nini, wanakuta na hivyo vitu vya hovyo hovyo hivyo, umefahamu? Ni jambo la hovyo, kwa sababu watu wangejua ile pesa ambazo zinatumika pale kwa ajili ya kupeleka miradi ama ya barabara ama ya maji ama ya elimu ama ya nini, alafu nyinyi mna watu nani, watu wawili watatu. Kwa hiyo jambo lenyewe lilikuwa bwana, kama hamtaki basi tutapeleka sehemu nyingine. Halikuwa na jambo hilo kwamba I don't know, labda sijui mimi sikuliona kama jambo kubwa sana nimefanya, lakini nimekuta si social media sijui nini. No. Mimi nilichosema kwamba jamani, hela ni scarce, pesa ni kitu ambayo wengi wanahitaji, miradi wengi wanahitaji. Hamuhitaji nyinyi, tutapeleka sehemu nyingine. Nyinyi kama hamtaki maji, maji yatakwenda sehemu nyingine. Hamtaki umeme, umeme utakwenda. Hamtaki barabara, hiyo sehemu ambayo mnaizuia tutaacha na vumbi, tutavuka, tutaendelea na lami sehemu nyingine. Lazima utaratibu wa miradi ya maendeleo, serikali inachanga, ni kodi ya wananchi, ni mikopo ambayo serikali inakopa kwa niaba ya wananchi wote. Lazima wote tuione kwamba ni ya kwetu sisi wote. Ni kuwahimiza Watanzania wenzangu, Watanga na wengine kwamba watambue kwamba miradi hii haifanywi kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, hapana, inafanywa kwa ajili ya Watanzania wote.